Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Okay. Issa, tukiachana nao yote au sio? Tunafahamu kwamba mtu mkiwa ugenini au sio, kuna ile company kwamba nakutana na homeboy nini tunapiga story. Ulikutana na mtu mmoja tu Aristotle, watu wali appreciate hiyo kwamba Watanzania wakiwa ugenini wanakutana kupiga story. Kwa nini ukukutana na Baba Levo na Mwijaku?
Wale nilikutana nao sehemu mbili. Mwijaku alipotea na Baba Levo kwenye treni.
Walipotea kwenye treni.
Kwenye treni nikawasaidia. Na nilipigiwa simu na ndugu yangu mmoja hivi nchi ya jirani. Akanipigia simu akapiga video call. Kwa matumbo hao. Nikawafuata.
Matumbo tena.
Si unajua walivyokaa wale.
Wana vitambi.
Wale ni tunaita mafufuche, ni matumbo. Kwa hiyo nikawafuata, nilivyowafuata nikawasaidia. Jeuri. Waache ujeuri, waache roho mbaya. Watafika mbali. Na huyu nani ambaye hajawahi kwenda hata bungeni? Nani? Nani mwendazimu mwingine huyu nani?
Mtoto Magari.
Doto Magari. Kwa sababu hata serikali haimtambui. Umeona? Hata bunge alijui.
Mtoto mama Kizimkazi.
Bunge hajawahi kwenda bungeni. Yaani kama yeye kweli mwamba afike bungeni. Kwa sababu ili utambulike kwenye nchi yetu hii na serikali kujua, hata bungeni kwa ufike. Bunge alimtambui. Yaani ukizungumzia makao makuu ni wapi?
Dodoma.
Sasa Dodoma haikujua wewe raia kweli? Sio raia. Kwa hiyo yule alipotea kutoka kwenye show ya Jux. Akapotea. Skala vyombo akapotea. Nikamfuata na yeye. Misheromba sina. Nilipomfuata nikampeka hoteli kwake. Na ndugu zako wale hoteli walofikia wakahamishwa.
Kwa nini?
Walifikia hoteli ya bei gani?
Baada ya kutoa boko, eh?
Bei gani walifikia hoteli?
Walifikia hoteli walifikia ile ni kama RMB 300. RMB 300, rais 300, 380. Tuseme hoteli kama laki hivi. Wakahamishwa kwa hoteli 70,000. Wakahamishwa mapema sana baada ya kutoa boko. Ya kutaja tu mabei. Hey. Amen, wakahamishwa. Wajua walikuwa hawaelewi, wanajua hawajui, afu ni mara ya kwanza. Wakiwa wanaingia pale airport sehemu ya kudeclare hela, hawajui. Hadi sasa waelekezwe, unajua ile. Mimi nikawa nasema hii aibu sana.
Aibu kwa taifa.
Aibu kubwa kwa taifa. Kwa hiyo kama wale sasa vyote hivyo hawaongei.
Watu kama wale wamekuja.
Kwa waambie Tanzania kwamba ukifika China kuna ndio declare hela yako. Pesa yako declare, kwa sababu bila kudeclare hela yako utashikwa, utawekwa ndani, utoe fine, upate hela yako. Kwa sababu kule wanataka vitu vinyooke. Simple kabisa. Kwa sababu watu hawajui hichi kitu. Na ndio maana sisi tunawaambia kabisa Watanzania kwamba itumie Toshikago itakusaidia. Toshikago itakuongoza. Toshikago utajua masoko yote. Na hii sio kwamba eti ina upande, hapana. It's good.
Sawa. Issa, mimi nataka tuongezee kitu hapo. Umezungumzia swala la hakuna nyumba ya ambayo inajengwa kwa takriban miezi 9.
Kuna ujauzito huo.
Lakini pia Baba Levo
Huo ni ujauzito. Huo ni ujauzito.
amesema tusubirie mwezi wa 9 nyumba yake naye itakuwa tayari.
Hapa mjini vijana msiongopewe na watu wa Instagram. Sawa? Sawa. Watu wanakodi magari, wanakodi nyumba, wanakodi nguo. Sawa? Wanakodi paka simu. Maana mwana hii 15 na 14 mtu anakodi hivi.
Zangu hizi.
Zangu tena akiujua anafanya hivi.
Wanakodi hivi.
Utambishia?
Hapana.
Sasa utambishia?
Kwa maana ya kwamba
Utambishia wapi? Interview cement tayari. Unambishia wapi?
hawezi kumbishia.
Sasa ndio hivyo.
Kwa maana ya kwamba unataka kutuambia ndugu ni wewe sasa hiyo
Wewe sasa unaongea wewe sasa. Mimi nasemaje hakuna nyumba miezi 9, hiyo ni ujauzito. Kwa sababu zile zege, mbona hii zege hii hapa. Ili ikomae.
ya gorofa sasa.
Unajua ni wiki ngapi? Ili ikomae zege. Baada ya hapo ujenge. Baada ya hapo tie zile bimu. Baada ya hapo umwage scrub. Sawa? Miezi 9, miezi 9 ujauzito.
Mwijaku alisema miezi 8. Lile gorofa
Ni ujauzito.
Miezi 9.
miezi 9.
Ujauzito. Eh?
Lakini ule mjengo
Haki za kuambiwa?
Changanya na za.
Usongope watu.
Lakini kwa kuutazama ule mjengo unafika bilioni 1.
Mimi nachoumia. Wa kwake? Mimi nachoumia. Watanzania msiongopewe. Watanzania msiongopewe.
watu walienda pale na heshima zao kwa ajili ya kuzindua, kushiriki.
Mimi nachoumia mimi. Watanzania msiongopewe basi.
Sawa, Issa, hata kama sio wake, kwa kuutazama unahisi unafika bilioni 1?
Jamani, jamani, jamani.
Wewe umeuonaje? Wewe umeonaje?
Hakuna nyumba ambayo inatoka hapa kwenda up. Unajua up ni juu.
Miezi 9. Sisi ndo mabingwa kujenga nyumba. To Chicago.
Yaani ndio mabingwa wenyewe.
To Chicago tunajenga nyumba sana. Sana. Kwa hiyo sasa wewe kama mimi najenga nyumba sana kila siku za watu, za wateja, unaambia umetoka hapo miezi 9 ujauzito.
Sasa labda wewe unaishi nyumba ya chini ama ya ghorofa kama Mwijaku?
Mimi hata nyumba sina.
Hata nyumba?
Nyumba sina, mimi nimepanga shaka.
Okay.
Nimepanga chumba kimoja naishi store.
Okay, Issa, kwa nini unashindwa kuamini kwamba ile labda ni nyumba labda ya Mwijaku kulingana na deals ambazo anazipata? Hata ukiingia kwenye mitandao wanasema kwamba jamaa ukimpa kazi anafanya vizuri na kazi zinaenda vizuri, watu ubalozi.
Kazi ipi kafanya vizuri? Ni kazi, kuna kazi gani kubwa akishaifanya vizuri? Tuambie.
Si ndio unaona huko anabeba hadi
Tuambie wewe ipi kubwa aliyofanya vizuri?
Ameenda nchi mbalimbali kama balozi.
Kafanya kazi ipi nzuri vizuri ipi? Kama msha kuelewa. China, ukisema China maana yake vitu vyote kwa vita kwangu.
hatutaki kutaja kampuni za watu.
Masoko mimi nilienda mimi. Si wapi nilipoenda mimi? Kwenda alikuwa achukua kwa akaunti yako naingia. Naenda hapo.
Alafu anaenda kuzuru.
Naenda kwa Issa. Naenda sasa kafanya vizuri vipi?
Sasa lakini
Tuonyeshe amekuja na idea yake. Sio kama mimi hapa. Nimeingia airport, watu wamenipokea. Idea yangu. Nipokea na familia. Asilimia 30 wote wanangu. Kijiji. Jamaa watu wengi. Hizo ndio idea sasa. Yaani tuje na njoo na jambo lako jipya, lipi unafanya? Baada ya hapo mwamba tapo kaja. Leo nimetoka na Simba juu, nilikuwa nasema tunaongea story za biashara.
Simba yupo ndani kule.
Sio mambo biashara sasa.
Sasa hivi uchawa hamna.
Nani chawa sasa? Kuna chawa hapa? Chawa anakuwa hivi kaka.
Sasa lakini ngoja hapo hapo.
Chawa unamjua vile? Chawa ni nini? Si unajua nimesahau masuala ya Afrika. Chawa ni nini?
Sasa baada ya
Mpambe wa boss, mpambe wa tajiri.
Hapo niwekeni sawa. Mpambe tajiri ndio nani?
Ndio chawa, mpambe wa tajiri.
Tuzungumze ile comment ambayo Diamond alimpongeza Mwijaku akasema kwamba mnastahili pongezi na harakati za kupambana zinaonekana na vijana wengi wajifunze kupitia nyinyi.
Pongezi kwa kuongea sio anza kaongea kwa sababu ni vijana wake ambaye anawatuma kwa kazi zake. Wasafi Beti ni labda alikuwa anaongea amesha Wasafi Beti. Lakini upande mwingine huko ametoa boko.
Kwa sasa hivi wewe sio chawa kabisa wa Diamond sasa hivi.
Sasa mimi Diamond ni familia yangu.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout